Bana, tuhamie kwa Mr hapa. Simba Sports Club misimu mitatu imepoteza ubingwa wa ligi kuu, lakini pia nafasi za ligi ya mabingwa imeishia katika hatua ya robo finali. Msimu huu tumekwenda katika michuano ya shirikisho. Unaionaje michuano hiyo na sajili ambazo zinafanywa zinakwenda kufanya nini hasa katika msimu wa 2024-2025?
Simba kutoka klabu bingwa mpaka kuporomoka shirikisho, hiyo ni jambo la timu tu kidogo kuyumba. Ila sio mbaya kwamba tumeyumba, lakini tutarudi, tutajipanga na tutafanya vizuri shirikisho zaidi ya watani zetu walivyofanya, kutokana na usajili ambao sisi walifika fainali.
Watani zenu walifika finali mjue.
Sisi wakatufike tufanye vizuri zaidi ya fainali, kwamba tuna matarajio turudi na kombe ili kuwaonyesha kwamba sisi mashindano haya tunayaweza na ni mashindano yetu.
Mrudi na kombe. Ndio.
Kwa hiyo kwa kufika shirikisho, sisi kushuka shirikisho hatusikitiki sana wala hatujisi ni vibaya. Sisi lengo tuje shirikisho tufanye jambo kubwa zaidi ambalo Simba itainusha tena, itaweka tena nafasi nzuri juu kuishangaza Afrika kwamba Simba kumbe wanaweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo tutajipanga vizuri na wachezaji wetu tuliowasajili, natumaini watatusaidia na tutafanya vizuri katika mashindano ya shirikisho. Natumaini hilo.
Bana, tuhamie kwako sasa. Kikosi kinachofuliwa hivi sasa, kinachojengwa hivi sasa, unahisi competition ya kuibiti Yanga, competition ya kuibiti Azam Football Club wakiwa kama watu ambao wanatazama kwa jicho la tatu, tunaweza kusema hivyo, lakini pia tunaona Singida Black Stars ambayo yupo sasa hivi kocha alikuwa anafundisha Simba, Patrick Aussems. Unaonaje hizo timu nne za kutajia?
Hizo timu za kawaida tu.
Za kawaida vipi sasa?
Hizo timu za kawaida.
Wawili wanashiriki ligi ya mabingwa hapo.
Unajua kushiriki ligi ya mabingwa sio kama eti ndio timu mzuri sana. Unajua ligi ya mabingwa kiumeni. Unaposikia Simba nafasi ya 6 Afrika, sio imekuja kibahati mbaya.
Sasa hivi ya tano mzee.
Yaani sio kibahati mbaya ya 5. Ina maana kuna kazi ilifanyika mpaka ukawa pale. Umeona? Kwa hiyo sisi kudrop shirikisho ni taa nyekundu kwamba Simba sasa viongozi mnayumba. Kutoka ufalme tuko upo na mpaka tumeshuka tuenda kwenye shirikisho.
Kwa nini viongozi na si wachezaji ambao wanacheza?
Namna sajili walizozifanyia hapa za karibuni ni sajili ambazo zile sajili wasajili na Mungo, Geita Gold huko, Mtibwa, ndo sajili zile.
Nitajie mfano ili hata kiongozi akitazama kupitia Simba Fans TV apate kufahamu ni pengine aina gani ya mchezaji ambaye hamkuridhika naye nyinyi mashabiki.
Sisi kama wana Simba huwezi kutetea forward kama Jobe.
Kwa nini?
Ana hadhi na kiwango cha kuchezea Simba.
Ndio.
Kwanza ni mchezaji ambaye alikaa muda mrefu bila kucheza.
Unamjua Jobe?
Jobe alikaa muda mrefu bila kucheza. Baada ya kucheza alipata injury kakaa nje, baadaye akaja kumchukua Simba. Yaani at least kidogo Alfred kwa sababu alikuwa anacheza kwa ligi ya Zambia. Na ndio maana unaona hata viongozi hawajamuacha kwa sababu anaonyesha ana kitu, ila mazingira
Kwani Jobe ameachwa?
Jobe yule kwa heli, huwezi Jobe kukaa naye kwa klabu ya Simba. Kwa sababu wewe utaziona tu baadaye, lakini mimi na imani 100% Jobe hawezi kuendelea Simba kwa sababu tayari mwenye Simba yake kasharudi bwana Mo, anataka kufanya maajabu yake.
Hatujaona thank you Jobe hadi hivi sasa. Ndio. Ndio.
Kwa sababu utakujua yule, angalia wachezaji wasajiliwa sasa hivi mpaka sisi mashabiki wenyewe tumelizika nao. Hatujaona pocheza lakini nafsi zimelizika.
Nafsi baridi.
Kutokana na nini? Mtu unasajiliwa, unajua mtu kweli, ushachukua MVP wawili, unachukua forward MVP watatu.
Vipi watatu mzee?
Na mwangalia yule forward Mangwala Mukwala anavyocheza kwenye zile tatu tubu zako, mwangalia hata timu ya Uganda anavyocheza.
Mukwala.
Wewe anakupa matumaini kwamba huyu mtu labda itokee tu ya klamu nini injury nini, na sisi naomba dua wala usajiliwa waje perform wapishane, Mungu aweke mbali na injury. Maana
Umemtaja Jobe mwingine.
mwingie Bakari Sali. Sasa Bakari Sali huyo mchezaji wa kuchezea Simba Sports. Yule sio mchezaji wa Simba Sports. Mfano mfupi mchezaji kama yule Sawadogo. Sawadogo na mimi sinacheza. Sababu Sawadogo kitambi.
Unaujua mzee? Unaujua mzee?
Jomba, mimi msemaji wa Karume, hii timu ya Chikichina hapa kuna timu inaitwa Karume Market. Na mimi ndo msemaji wa timu hiyo Karume Market. Kwa hiyo mpira naujua, wachezaji nawajua.
Timu yenu imefikia wapi katika ile michuano ya sokoni?
Hiyo ya Masoko Cup tumetoa robo finali na ndugu zetu Ilala kwenda nusu.
Hamna timu. Hamna timu.
Hamna, tumetoa matuta, matuta hana mwenyewe.
Hamna timu.
Timu tunayo, ukiona mpaka timu inatoka kwenye matuta, ina maana hiyo timu watu wameshindwa na nguvu.
Sasa imetoka robo finali?
Kwenda nusu.
Hamna timu.
Si tumetoka kwenye matuta.
Sasa mngetoka finali?
Finali mjomba inategemea. Kwani unafikiri bingwa anakuwa mmoja?
Azi.
Michuano yote bingwa anakuwa mmoja. Na sisi wenyewe tumetoka, lakini soko letu viongozi na mashabiki wa timu ya soko wamelizika na timu yao. Sema kweli vijana wamepambana, timu tumeiona. Ila penalti hazina mwenyewe.
Haya turudi, ukitoa Babakar mwingine. Ukitoa Babakar mwingine.
Wapo tu hapo wengi wamesajiliwa wengi.
Nani?
Si ndio nimekwambia?
Watatu.
Hao watatu.
Hapo umetaja watatu.
Hao watatu wa kigeni kwanza naangalia, sababu wa kigeni ndio wanalipwa hela nyingi, unalipia kodi, unalipa mishahara nini. Kwa hiyo lazima jicho lako liwe pana kwenye kuangalia.
Unahisi Simba inapaswa kufanya nini kuhakikisha kila mchezaji anayekuja ndani ya klabu ya Simba ana kliki kwa haraka zaidi, lakini pia anaonyesha uwezo mkubwa ambao matarajio ya viongozi yaendane na matarajio ya mashabiki?
Cha kwanza utulivu. Klabu inahitaji yani klabu inahitaji utulivu na ushirikiano.
Utulivu upi sasa? Wewe mwenyewe hapa umetulia. Ndio, ushirikiano.
Yaani kwa sisi tunavyojua Simba. Simba kama ndani kwa ndani kuna mmeng'enyo ambayo kukosa maelewano baina viongozi na viongozi. Kwa hiyo sisi nataka ile Simba nguvu moja, umoja uwepo kweli.
Kwa unashauri ushirikiano.
Baina viongozi, sisi mashabiki, wanachama, yani tushiriki Simba, tushirikiane kwa pamoja ili tuipushi timu yetu ende mbele.
Ndio.
Unajua Simba ndo timu ambayo yenye mashabiki wenye hamasa, hata timu yao ikifanya vibaya, na mashabiki wenye uvumilivu, kwa sababu huja kuangalia Yanga sema wanafanya vizuri, hatuwezi kuongea unafiki kwa misimu hii mitatu, lakini bado wanajaribu kupush mashabiki wao waende uwanjani waishangilie timu yao. Ndio maana kama vile wamsajili Chama, wanakula keki, wanafanya hivi, yani yule msemaji wao anajaribu kuwatengeneza mashabiki wale waje uwanjani.
Sasa
Lakini sisi Simba haina haja kutupush yani. Sisi tu wenyewe tuko na timu yetu imekaa sawa, tunajaa uwanjani pale bila kutupush.
kwa timu ikiwa inafanya vibaya sio timu yenu.
Hata push simu ikifanya vibaya tunakwenda uwanjani, lakini kwa morali ile hatuna, tunavunjika nguvu.
Sio timu yenu.
Lazima viongozi wa sawa walijue. Sisi tunaipenda timu yetu. Na ndio maana tunajitolea kwa sababu ya timu yetu. Tutatoa viingilio na kuangalia, sio na kuangalia laza.
Ushirikiano, umezungumzia umoja pia, chengine.
Kingine ni kwamba isiwe migogoro ndani ya klabu. Wachezaji waambiwe kama anastahili yake mchezaji alipwe, sote atokea bwana akagoma anadaiwa, ba mtovu wa nidhamu, kumbe ana stahili zake anadai. Viongozi wawe makini kwenye kumaliza staki za wachezaji na kuondoa migogoro. Tuwe kitu kimoja, tuipiganie timu yetu, tuipiganie Simba Sports Club, furaha yetu irudi tena. Pira biliani, mimi na imani 100% msimu huu pira biliani limerudi kwa usajili huu tuliofanya.
Ana imani pira biliani limerudi. Swali langu la mwisho na kwenda kufunga pia mahojiano yangu. Sky Sport, nataka nifahamu kutoka kwako. Ukiangalia range ya miaka ya wachezaji wa Simba kwa sasa ni wadogo. Tukianza hata wazawa kina Ladack Chasambi, Edwin Balua, wale wote waliosalia kina Israel Patrick Mwenda. Tumeona juzi Simba amemsajili mshambuliaji aliyekuwa akichezea klabu ya Geita, lakini pia na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa wote miaka 26 kushuka chini. Hichi kitu ambacho kinafanywa na klabu ya Simba kina impact gani hasa kuhakikisha Simba inakuwa na moto mkubwa?
Hicho kinachofanyika ni na impact kubwa, kwa sababu hata ukiangalia mikataba yao sio ya miaka miwili miwili,
Ni mitatu, hata huyu kiungo mkabaji ni mitatu.
ya miaka mitatu. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba tayari wamechange gia angani, kwamba hii miaka miwili miwili sasa hivi Simba hamna tena. Sasa hivi Simba ni miaka mitatu. Kwa sababu gani miaka mitatu? Kwa sababu kwamba hapa katikati hapa tumeona miaka miwili inaonekana msimu wa kwanza akicheza mchezaji akiperform, msimu wa pili tayari hatuna nayo tena. Kwa hiyo ukimsainisha miaka mitatu tayari inaonekana kabisa kwamba hata kwenye biashara unaweza kufanya nayo biashara. Ukimsainisha mchezaji miaka mitatu, hata kibiashara una uwezo wa kufanya naye biashara, ukamuuza, ukafanya naye, lakini kwa sababu kwamba imefanywa hivyo kwa sababu tayari, si ndio, Simba inajengwa Simba mpya. Sasa kama inajengwa Simba mpya, lazima wachezaji wachukuliwe wachezaji wadogo ili waendelee ku maintain katika range ile ya Simba Sports. Yeah.
E bana, hayo ni maneno ya Sky Sport. Na nikwambie tu kwamba ninataka nitoe challenge hapa. Na challenge yangu nitauliza swali. Kila mmoja atakuwa na swali la namna yake. Akinijibu atakuwa poa zaidi. E bana, 2018-19 Simba anakwenda robo finali. Tuanzie hapa. Alikwenda kucheza na nani?
2018 18 na 19 Simba kwa mara ya kwanza kabisa nakumbuka Simba alienda kucheza na Nkane.
19. Kwa mara ya kwanza hiyo. Nkana. Robo finali.
Robo finali. Robo finali Simba alienda kucheza na TP Mazembe.
TP Mazembe. Una uhakika?
Ndio uhakika.
Kweli? Tutakuja kukupa jibu lako baadaye. Baada ya TP Mazembe, mpinzani aliyefuata robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika wa Simba alikuwa nani?
Baada ya kutoka.